Kwa jina naitwa Mr. Lloyd Leslie. Ni Executive Secretary na founder member wa Lupus Tanzania, taasisi isiyo ya kiserikali ambayo imejikita katika kuelimisha jamii juu ya ugonjwa wa lupus. Huu ni ugonjwa adimu, ni ugonjwa ambao hapa Tanzania bado takwimu zake hazijafahamika vizuri. Ni ugonjwa ambao hauna tiba, ni ugonjwa ambao bado Watanzania hawajaweza kuufahamu, bado madaktari hawajaweza kupatia suluhu au njia ya kukabiliana nao. Sio ugonjwa wa kuwapa Watanzania hofu, kwa sababu lupus kwanza mpaka sasa hivi inajulikana kuwa ni ugonjwa ambao asilimia 90 ina affect wanawake ambao wako katika miaka wanasema childbearing age, kuna miaka kama 15 mpaka 45, lakini pia kuna wanaume pia nao, ingawa sio sana, lakini kwa vile takwimu zake bado hazijajulikana vizuri, kuna changamoto, na ndio maana tumeanza huu mdahalo. Naitwa Mr. Lloyd Leslie.
Hajrat Muhammad ya ni mwanzilishi wa shirika linaloitwa Lupus Awareness and Support Foundation LASFE. Ni shirika ambalo linajihusisha na masuala ya kutetea haki za wagonjwa wenye lupus hivyo.
Aha, kinachoendelea sasa hivi kuhusiana na uhamasishaji wa ugonjwa wa lupus. Huu ni mwezi wa lupus, si ndio? Nini hasa watu watakiwa wafahamu?
Kikubwa ni kwamba huu ni mwezi wa lupus, lakini pia kila tarehe 10 Mei huwa ni siku ya maadhimisho duniani ya ugonjwa wa lupus. Na ukiachana na hivyo, kama unavyotuona hapa tuko kwenye, leo ni tarehe 10, sorry, leo ni tarehe 14 ambayo tumekuwa tukifanya walk hapa maeneo ya Nyerere Conference. Kwa hiyo tumetembea. Hii ni mojawapo ya njia ya kufanya awareness kwa wale ambao hawajui kuhusu ugonjwa wa lupus na waijue kwamba ipo kwenye jamii, na baadhi ya sisi wagonjwa tumo humu, sio wote hawa ni ambao hawana huo ugonjwa, lakini kuna wengine tupo kama hivi unavyotuona tumekusanyana na tunafanya hii ili na wengine pia wajue.
Naam, kwa sasa unataka kuiambia nini jamii licha ya kwamba kujua huu ugonjwa upo? Jamii sasa kitu ambacho inatakiwa ifanye nini?
Kwanza jamii inatakiwa itupende, itujali na pia ituthamini sisi wagonjwa wa lupus. Serikali pia inatakiwa ituangalie katika masuala mazima ya matibabu, kutokana na matibabu yamekuwa ni gharama sana. Kiuhalisia Mtanzania wa kipato cha chini hawezi akamudu matibabu ya ugonjwa wa lupus. Kwa month kama dozi mpaka itimie iko around kwenye 700,000 kwa month. Sasa wewe 700,000 unaweza kweli ukaipata? Ni ngumu. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio maana tuna